Simba Day kila mwaka unaokuja, kila siku inazidi kuboreka, kila siku ubunifu wa hali ya juu. Ina maana ukija ya mwaka juzi haimzidi ya mwaka jana, yaani inamzidi kila tunavyokwenda. Si umeona hii ya leo, hiyo nyingine itakuwa zaidi, hata ujazaji lile shazi linalokuja linakuwa tofauti. Ina maana kama leo umeona watu walikuwa hapatoshi pa kukaa hakuna. Lakini ulikuwa nikiangalia nje, nilipata bahati ya kwenda nje kidogo. Kwenda kule nilikuta watu karibuni 4,000. Kila mtu ana tiketi na tiketi zimeisha. Kwa hiyo hiyo ndio Simba ilivyo.
Wapenzi wa mpira juzi walipomwangalia Mwananchi waliona kabisa kuna mchezaji pekee kabisa hapa nchini Tanzania, Bigirimana. Lakini leo hii baada ya Simba kumaliza mchezo wake wameona kuna Bigirimana zaidi katika kikosi cha mnyama. Hivi kuna tofauti ya Uingereza na kwa mnyama Simba?
Unajua ukisajili veterani utegemee kitu cha veterani. Wao walisajili veterani, kwa hiyo wakategemea kitu cha veterani. Lakini umeona sisi tumesajili kijana Akpan, Victor Akpan ameingia kipindi cha pili, amepokonya mpira mara 19, lakini alikuwa kila akipiga pasi, zile pasi anazifuatilia zisipotee, anaziangalia kama ziko upande wake mpaka zifike mbele. Umeona? Sasa ukimsajili Bigirimana, Bigirimana amecheza walivyofungwa, Bigirimana hajampokonya hata mpira mmoja. Alikuwa mzuri akiwa na mpira tu, na uzuri wa ukiwa na mpira ukipiga pasi umechukua tena umeifuatilia umepiga pasi, haifai kitu. Namba 6 mzuri, kiungo ambayo mkabaji mzuri, unatakiwa ukipiga, yani unatakiwa kupokonya mipira. Ina maana hata ukipokonya mpira mara 8 tu, alafu ukajitahidi ukapiga pasi nzuri nzuri kadhaa, basi watu huku nje wote watapiga makofi. Kwa hiyo ina maana walichosajili wao ni veterani, au mpira alikuwa nao zamani. Sasa hivi zile mbavu zenyewe zishakuwa kama za mbwa. Ina maana hata kufanya nini? Ina maana haiwezekani. Ile ni sawa na fisi kumpa nyama wakati yeye kazoea mzoga.
Hawa maveterani unaosema wewe, unadhani kwa soka ambalo limechezwa leo na mnyama hapa kwa Mkapa, huoni kama wanatamani kusogeza tarehe 13 iende hata tarehe 30 huko?
Sio hivyo, sisi tunawahusia usajili kwa sababu tunameangalia sisi upande wa beki zao, na wao wenyewe wamesema walikuwa wamekaa hapo baada ya mpira kuisha, mashabiki wanasema oh, Mwamnyeto hafai. Wakati huyo Mwamnyeto alikuwa wanamsifia kila siku, hata ukimwambia Mwamnyeto na Inonga nani mzuri, watakwambia Mwamnyeto. Leo wanamtoa makosa. Sisi tunajua Mwamnyeto sio peke yake, zile beki zao zote pakacha. Umeona na Coast zile tatu zimeingia bila wazi wazi kabisa, zimeingia, mabeki ni hao hao. Lakini pia umeona jamaa wamewafunga mbili, na wangekuwa vizuri jamaa wangekuwa makini wangewafunga zaidi ya mbili. Beki zao ni mbovu, wafanye mpango wasajili beki, la sivyo kazi watakuwa nayo.
Watara huyu jamaa leo Mohamed ana jina la Mtume.
Hatari Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara. Mohamed Ouattara ufundi wake unashangaza, lakini unamwangalia ile mipira ya juu yote. Unajua Simba tulikuwa tunatesekaga sana zamani mipira ya juu, mpaka unaona Wawa aliolewa yule tunaona mfupi, lakini Wawa alikuwa anafanya kazi nzuri. Sasa unamuona ile mipira ya juu yote anakwenda anapiga ndoo zinaondoka mipira ile, kwa sababu ile ndio mipira ya kuadhibiwa. Kama unakumbuka mechi na Kaizer Chiefs, tulifungwa mipira ya juu mingi sana. Ina maana tulikuwa tunashindwa mtu wa kuruka juu. Umeona? Lakini sasa hivi sasa unavyoona tunao wale Inonga yule nani Enoch Inonga anaenda juu, yule Mohamed Ouattara anakwenda juu. Kwa hiyo tunategemea makubwa kwa sababu timu yetu tunayo ni timu ambayo haishikiki. Ukikaa ukimwangalia kama Okra leo kidogo, kwa sababu nimemwangalia kidogo kanani yule tunasema Simba wa vita. Yani Simba yule wa vita unaweza kumpiga risasi akawa amelala, lakini ukimfuata ukimsogelea kumbe kapumzika, anakulia timing, anakulalua. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji unaokuja ukimwangalia Sako unamuona ile anapiga 1 against 1 anaondoka. Yani kikosi chetu sisi ukiwaangalia na wenzetu ni tofauti, unaona burudani. Wao wamekaa walikuwa wanamjua Aziz Ki atakuwa sawa na Miquissone, akapekua apite kwa watu makwapani aondoke, lakini wapi? Umemwangalia wapi? Umemwangalia mechi ya Simba kwenye TV. Amefunga magoli mawili kweli, magoli amefunga mazuri. Je, mguuni alikuwa anaweza kupekecha msitu iko unachokitaka? Hana. Kwa hiyo wewe ulimsajili afunge. Sasa je, atafunga? Amekutana na watu wanaofanya marking, hana kitu. Mwisho wa siku ametoka, mwisho wa nani upofu linamtoka. Mdomo wote umebadilika rangi. Wamempa kazi kubwa ambayo wao wasio wanamjua huyu, hawamjui kwamba anaiweza. Wamempa kazi kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku imekuwa vile. Lakini sisi unavyoangalia Kila anayoingia moto, anayotoka moto. Kwa hiyo kila anayoingia moto, anayotoka moto. Ina maana tukikaa sisi tunaburudika. Hatukutaka mpira uishe. Tulikuwa tunamwangalia yule mzungu vitu anavyovifanya. Anakaa na mali vizuri. Lakini akiwa mali akitoa pasi huku lazima ufurujike. Yaani ule kama anatoa pasi wewe kama unamwagilia moyo ile, unaona pasi ile asali. Kwa hiyo unamwangalia pia ile mikimbio yake, mpira unaopita mbele, unavyomuona ile kasi yake anavyowatoka mabeki. Sasa unaangalia kwa kina Mwamnyeto si wajipange hao na ina Dickson Job, vijitu vifupi vifupi kama kufuli. Wewe unadhania kazi itakuwaje? Yule mzungu mrefu na ana kasi, balaa litakuwa zito siku hiyo. Na waonea huruma, kama usajili bado haujafungwa, wasajili wataumia. Huku walipokuja wamevaba kama walivyovaba ile wakati akina nani Sibomana, kina Moringa, kina Yipe walikosea ile na kweli wakawafukuza wote. Kama na hii wameona nani wafanye, sisi tunawaombea dua twende kimataifa tukafanye vizuri, lakini kwa hali ile washakuja wa kimataifa hapa, unafanya nini tena? Balaa litakuwa zito hilo.
Mdaka mishale sasa hivi adaki kabisa.
Hiyo wanakuwa wanawapa majina makubwa. Yaani haya majina makubwa, wewe walimwita Moringa hapa, Falcao sijui nani, unakaa sijui PS Machine na nani. Sasa midaka mishale, mshale uko wapi? Watu wana nani, watu wanakunjuka ndani. Mtu anafungua kona, kipa mzuri wa kimataifa. Wewe unaona Simba tuna kipa hapa hapa nyumbani. Ina maana tunajua huyu anatufaa, lakini ukimwangalia Aisha sasa hivi, muangalie Beno, jitihada amepata nafasi, kazi anayoifanya ni kubwa. Kwa hiyo Simba sasa hivi hatutetereki kwenye upande wa goalkeeper, kila utakayomgusa moto, kila utakayomkuta boss moto. Lakini wao wenzetu, si umeona mdaka mishale wanamtegemea huyo huyo, lakini umeona kule kama shati bovu, mishale inapita.
Namba 2 ya Yanga na namba 2 ya leo iliyocheza Israeli. Israeli leo amepiga mwingi sana. Unataka kuniambia Israeli pale Yanga akienda anaweza kaanza moja kwa moja?
Pale anaweza kocha, kwa sababu kila kocha, si umemwona Tuisila Kisinda alivyokuwa kule kocha wake, kwa kuwa katoka naye Kongo alimchezesha. Sasa na pale unaweza kuona mapenzi ya kocha yako wapi, lakini ukimwangalia si wanamtegemea yule Djuma Shabani miguu mibofu ambayo pancha muda wowote. Sasa Djuma Shabani panya muda wowote unaweza ukasikia salamu ziwafikie. Kwa hiyo ina maana akienda mwenda pale na yule atampa changamoto. Kwa sababu mimi nikimwangalia yule alafu nikimwangalia kidogo Kibwana namuona ana nani usema wanapanga kupitia majina. Ndio maana unamuona Kibwana leo anahama kwingine, lakini kule ndo kulikuwa kuna mfaa. Lakini ukikaa hapo mwangalie Shomari Kapombe. Shomari Kapombe mwaga maji. Sasa wale ndio tunawataka. Yaani Shomari Kapombe analisi mikoba ya Cholo, Nasoro Cholo, fullback yetu ya kulia ya zamani. Alikuwa anapiga cross ndizi. Ndizi ziko kwa Kapombe sasa hivi. Kwa hiyo katika fullback zetu zote sisi fullback za mpira. Lakini ukija upande wa kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, unaiona kazi yake, haimna mtu anayeweza kuleta doubt kwamba hii kazi ni mbovu. Kwa hiyo sio kila unayompata kazi anayo. Tunasema kwamba watili wandu mlungu pakatali. Wakunai kau ya pasi, wapasi kaenda kunai. Usiku mwema.